Akiwa na umri wa miaka 71, profesa wa upasuaji na aliyekuwa waziri wa elimu nchini George Albert Omore Magoha ametoa buriani zake za mwisho kwa ulimwengu. Nyuma yake amewacha sifa sufufu huku akikumbukwa kwa mageuzi aliyoyatekeleza katika sekta ya elimu nchini, hasa alipohudumu mwanzo kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi, mwenyekiti wa baraza la mtihani wa kitaifa KNEC, baadaye kama waziri wa elimu nchini.
Sasa na hii COVID. Yeah, because I was touring primary schools.
Itakumbukwa kwamba Magoha aliingia katika wizara ya elimu kwa kishindo, ambapo aliwaacha wengi kinywa wazi alipozindua wasifu kazi wake yenye ukurasa 91 alipokuwa akisailiwa na kamati ya bunge ya elimu baada ya kuteuliwa kwake na Rais Uhuru Kenyatta kuchukua hatamu za uongozi kama waziri wa elimu. Ni wasifu kazi ambao kwa kina ulidokeza mizizi yake thabiti katika sekta ya elimu, huku ikieleza mtu mwenye uchu na uwezo wa kuchukua majukumu yake kuwa makini, uadilifu na kuyafanya vyema. Wakati wake kama naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi, Magoha alirejesha viwango vya juu vya nidhamu baina ya wahadhiri, wafanyikazi na wanafunzi wa chuo hicho, wakati ambapo chuo hicho kilikuwa na visa vya mara kwa mara vya migomo ya wanafunzi, jambo lililotia doa katika jina la chuo hicho tajika ukanda wa Afrika Mashariki. Vile vile alikuwa mpiganiaji mkubwa wa marekebisho ya mtaala nchini ambao ulikuwa ukipokea pingamizi hadi wakati alipohudumu chini ya Rais William Ruto kwa muda kabla ya mrithi wake Ezekiel Machogu kuteuliwa, licha ya baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kuwa na hisia kinzani kuhusu mtaala wa umilisi wa CBC ambao Profesa Magoha alipigania kwa udi na uvumba. Hata wakati mawaziri wa Rais Uhuru Kenyatta walipokuwa katika likizo ya mwisho kupisha utawala mpya, Waziri Magoha alikuwa akifanya ziara kote nchini kwa mashule kuhakikisha kwamba ujenzi wa madarasa ya CBC umekamilika ili serikali inayoingia isipate wakati mgumu katika kutekeleza mpito wa wanafunzi wa gredi ya 6 kujiunga na sekondari msingi. Pia alikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba azma ya serikali ya kila mwanafunzi kujiunga na shule ya upili baada ya kufanya mtihani wa darasa la 8 unatimia, huku akizuru sehemu zote nchini kuwatoa wanafunzi ambao walikosa kujiunga na shule ya upili sababu ya ukosefu wa karo na kuwaeleza walimu wakuu wasiwafukuze wanafunzi hao ambao hawana karo. Njia mojawapo Waziri Magoha aliweza kukabiliana na wizi na udanganyifu katika mchakato wa mtihani wa kitaifa ni kwa kuanzisha mpango wa kufungua karatasi za mtihani siku ambayo watahiniwa wanapaswa kukalia mtihani huo, huku akishirikiana na asasi mbalimbali za serikali kuhakikisha wizi hauendelezwi. Magoha aliamini kwamba ni vyema mwanafunzi kupata kile anachostahili ndiposa asiwe na shinikizo katika maisha. Wosia wake wa mwisho kwa warithi wake ulikuwa wasikubali hatua ambazo amepiga katika kuboresha sekta ya mtihani kudunishwa, huku akiwaomba kulinda mikakati walizofanikisha katika sekta hiyo kuleta uhuru na haki katika mitihani ya kitaifa. Magoha anamwacha nyuma mjane Barbara Magoha na mwanawe mmoja wa kiume Daktari Michael Magoha. Buriani Profesa Samson Jura, Runinga ya Ebru.
Na huko na space ya kutosha.
Yeah, for the school based, all of them will fit here.